Info Channel. Subscribe now.
Eh bana, Kili Records sasa hivi imekuwa kama ni habari ya mjini kwa sababu ngoma nyingi zinatoka Kili Records. Alafu sasa yule mchizi ambaye inavyoanza intro pale ile Bea ndo tunaye hapa. Lakini kwenye ngoma ya Roma kaona kuna intro nyingine imeanza, wamemchokoza Bea. Ile itakuwa ni mpya ama ni kwa sababu tu ile ngoma ile anaitwa Roma?
Ah, ile sign ni mpya ile, ndio official sasa hivi natumia ile.
Kwa hiyo kila ngoma sasa hivi atakuwa amemchokoza Bea.
Hiyo kama upepo tu.
Inakuwaje lakini?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Show kali.
Studio zinabadilika sasa hivi. Zamani tulikuwa tunajua labda utakutana na booth nini, lakini tunaona mic hapo kidogo, alafu vitu vingine viko hapa hapa. Inakuwaje hii?
Ah, ujue studio za zamani na sasa hivi ni tofauti. Zamani zilikuwa analog sana. Sasa hivi unaweza ukaweka hata kibusi chako ghetto, kitanda kile pale, mke wako huko pale, alafu una record hapa fresh tu. Siku hizi digital, yani studio sio mpaka uwe na mavifaa makubwa, sehemu ndogo tu una record fresh. Sio mpaka eti kuna chumba sijui nini, ah. Hivi hivi kizazi tu.
Wasikilizaji na wafuatiliaji wa music, tunaweza kusema moja kati ya producer ambaye mwaka ulikuwa mzuri kwake ni Bea. Hilo ni kweli ama ni nini kwako? Uliutafsiri vipi mwaka 2019?
Ah, bonge moja la mwaka ise. Mwaka umeenda fresh, afu naufunga vizuri kama hivi yani. Yeah.
Ngoma nyingi sana zimekuja na mastaa wengi sana wamekuamini. Hiyo inakupa nguvu gani katika kuhakikisha kwamba unafanya vizuri? Kwa sababu hapo mwanzoni ulikuwa unaonekana kama unalalamika hivi katika kuaminika. Wasanii ambao walikuwa wanakuja ni hao ambao ulikuwa unawatoa, lakini sasa hivi wasanii ambao wametoka wenye majina yao wanakuja hapa Kinondoni, wanashuka wanyama.
Da, kusema kweli jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukiona umefikia hatua hiyo, jua umekuwa ujue, sio kitu kidogo. Kwa nice ni fursa nzuri kwa sababu huwezi jua siku atadondoka mnyama kutoka nje pia nikafanya naye kazi. Sasa hivi nimekuwa pia experience nimepata kubwa baada ya kufanya kazi na wasanii kibao kibao wakubwa. Na uwezo hata wa kumsimamia msanii sasa hivi sio mbaya. Nafurahi sana, namshukuru Mungu.
Kwenye background ni beat ya anaitwa Roma, tutakuja kuzungumzia hiyo sana sana hapa. Ilichukua muda gani beat hiyo kutengeneza?
Ah, mi beat situmiagi muda kusema ukweli. Faster tu. Labda wewe msanii mwenyewe ndo wewe kichwa maji, lakini beat ni kitendo cha nusu saa, saa moja imekamilika.
Wewe mkali sana wapi? Maana hata kwenye vile vidukuduku hapo kati uliwatoa toa sana watoto ambao walikuwa wanaanza. Lakini sasa hivi tunaona kama kuna utongwe fulani.
Amna, so utongwe bana. Mimi na touches kibao, mimi nafanya kwaya, nafanya bongo flavor, hata taarabu kama unaweza hapa tunalinyonga tukimaliza
Hadi anaweza taarabu wewe.
Yani mimi muziki wote nafanya kusema ukweli, yani sijabase sehemu yoyote ile. Yeah.
Ilianzia wapi? Baada ya biti kutengenezwa ukamshtua bwana Roma shuka hapa, ama Roma alikuja na madude yake nini ikabidi mtengeneze?
Amna, mimi nilimtumia beat akasema da, ili dude noma. Tukamstua, alofanya chorus mara kwanza alikuwaga busy Mr Blue. Sema tukaona kama amna, kama hajafit vizuri ndo tukamtafuta 16 kapiga ile.
Ilikuwaje? Kwa sababu kweli kwenye chorus ile tunamsikia kama kuna Baisa mule. Baisa hajabaki mule ama 16 hajapita alipopita Baisa.
Amna, aliandika Mr Blue lakini aloimba ni 16. 16 naye mnyama vile vile ujue ya. Anaimba sana yule mwamba. Kwa alipita vile vile kama busy alivyopita.
Basi ilikuwaje asimalize?
Nahisi mambo yalikuwa mengi, mambo mengi, sijui majukumu mengi. Kwa ulikuwa ukifika muda wa kuja studio anakuwa na ratiba kibao, kwa tukaona bora tu tumweke 16 ili ngoma iishe mapema iondoke iende duniani.
Story nyingi sana zipo nyuma hapa pazia. Ipi verse zilianza ama ilianza kwanza hiyo chorus? Kwa sababu watu wanasema kwamba bwana Baisa alikuja akachomoa kuna ngona, mjomba kapita mashairi fulani huu bila bidi nisepe. Hiyo ilikuwaje?
Kweli nanili chorus ndo ilianza, yeah, chorus ilianza kweli.
Chorus ndio ilianza.
Baada ya zile verse bana, ila sasa bana tuachae nayo. Kavipi aje mtu mwingine apige, mimi siwezi kufanya, sio nyimbo zangu hizi. Tukasema fresh, tunamsikiza mtu anachopenda, uzazi yani.
Kwamba sasa aliogopa mashairi.
Alafu mashairi mbona safi tu, au kuna tatizo?
Kitu gani Baisa ameacha? Kwa sababu unajua mule kama sound ya 16 kapita kwa Baisa kabisa mule. Sasa kwa nini Baisa silate? Wewe mara mwisho alisema tatizo ni nini?
Labda ngoma ngumu sana yani. Busy labda anapenda ngoma fulani line line, labda hii ngumu, but sidhani kama content ya nyimbo kwamba ndio imemfanya eti labda, sijui, huwezi jua, kila mtu na moyo wake, labda kaogopa, labda sijui, but
Wakati unaanza kufanya na Roma ushawahi kufanya ngoma kadhaa nyuma hapo, lakini hii hapa wakati labda mnajadili hivi kutoka nini hivi au kuogopa wewe mwenyewe?
mwamba mwenyewe kalitolea nje yani. Yani wewe yuko nje, waoni tuko huku, si noma hiyo.
Sema fresh, siogopi mimi. Mimi kwa sababu naona hakuna tatizo ujue. Yaani ukisikiza ile nyimbo watu kama walijisahau kidogo, kwa kama imewarudisha kwenye key. Alafu ukizungumzia hip hop, hip hop bana ndo. Yaani ndo maana halisi ya hip hop. Pas kuogopa, you have to talk kile ambacho una feel. Ngoma yenyewe kwanza ni kuna watu walikuwa wamejisahau sana. Mtu akisikiliza hiki kitu da, bana kweli bana. Watu kila siku wako kwenye shakushaku tu, kila siku shakushaku. Mpaka Roma kuna kipindi alivyoanza kuimba kaolewa akasema ah bana mwanetu hatuko naye tena. Kaolewa tena, anza kuwachamba watu tena. Ongo. So alivyotoa hiki kitu unaona kweli Roma yule yule, yani fresh, ndo miziki yetu hii, ndo yani inabidi tufanye hivi. Kwa sababu watu pia tunawategemea kina Nay wa Mitego nao siku hizi unaona sijui Mungu anakuona sijui ni, but ndo mziki ambao walikuwa wanafanya. Na sasa inabidi wafanye miziki kama hii. Lakini siku hizi mtu ukifanya ngoma kama hii mawazo yake yote anapelekwa nitatekwa bana, mimi napenda kutekwa. Kwa nini ilivyotoka tu mtu anawaza kutekwa? Sasa unatekwa vipi? Unaona kosa gani?
Wewe machizo ulianza kukutext bwana, vipi bwana, upo haupo? Inakuwaje wakati ngoma inaanza kutoka?
Kwanza hapa kuna namba pia nyingine wamesema nisipokee eti zikinipigia. Sasa kwa nini nisipokee? Mimi nitapokea tu mtu akipiga fresh. Fresh. Mheshimiwa Mwakyembe sasa alisema nyimbo haina tatizo. Yaani inategemea na wewe jamii inakupokea vipi. Jamii imetupokea fresh, nyimbo iko poa, ni sidhani kama kuna tatizo lolote. Labda kama unaliona watu wengine, ila nyimbo kali tu.
Wakati mistari inachorwa humu humu ndani ulisaidia. Unajua katika moja mstari wa utata ambao ulikuja pale ni kwamba ile unajifanya una rap wewe, una rap nini wewe? Pale Roma kama alimgusa nani hivi. Unajua sometimes kwa studio mnakuwa free bwana, hii kwa mshikaji fulani.
Hamna bana, ujue Bongo sasa hivi kuna marapo wengine yani so wakali, yani so wakali wale wanaobebwa na media wale. Yaani ndio maana siku akiachwa tu ndo tayari unga stress kibao, yani ndo hivyo. But mimi sidhani kama alimgusa mtu. It's like yani ilikuwa ni punch ambayo inawaendea wale wasanii wale ambao wanabebwa bebwa wale. Yani kurap hawezi, hata kuandika pia hawezi, anafanyiwa kila kitu. Kwa ni kama alikuwa anawagusia watu wa aina hiyo kwamba wasijisahau sasa bana. Wewe usiku utapelekwa stage fulani utaaibika bure, unaona?
Gangana's Info Channel. Subscribe.